Wana Masifa wanasema.
Sitakufa bali nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Mungu. Sitolala uko, sitolala.
Masifa Entertainment tuliweza kupata nafasi ya kupiga story na mwimbaji wa nyimbo za gospel ambaye anafanya vizuri, na huyu ni binti ambaye anajulikana kwa jina la Sophia, ambaye ana wimbo wake wa Sito Lala Tena. Sito Lala Tena ni wimbo ambao umetoka miezi 4 ambayo iliyopita, na tulitaka kujua mwaka huu amejipangaje na ana kazi gani ambazo atakwenda kuzitoa, na alikuwa na haya ya kuongea.
Mi siwezi nikasema yote because like, unajua mtu anaweza akapanga yake, lakini Mungu ana mengine.
Ndiyo.
So naweza nikasema kazi zipo, kazi zitatoka mwaka huu, hopefully in Jesus name. Yeah, lakini mdogo mdogo tu.
Kama unavyomjua Sophia, mara nyingi huwa anatoa kazi, unaweza akatoa kazi moja kwa mwaka au kazi mbili, na sisi tukajaribu kumuuliza kuhusu yeye ameimba hawezi lala tena, sito lala tena. Je, mwaka huu yeye hatolala au ataendelea kulala? Naomba usikilize alivyojibu. Au umeshasema hutolala tena kwa sababu unajua kazi bado haujamaliza.
Hapana, mwaka huu sitolala tena. Ndio. Mwaka huu hapana, mi sitolala tena. It's gonna be back to back. Mungu atasaidia, kazi zitakuwa nyingi sana kuzidi hata mwaka jana. Lakini unajua kuna mmoja mwimbaji aliyeimba usitake kukanyaga pema usipoenea.
Ndiyo.
Unasikia? So mi sipendi kesho, like nifanye kama vile nilivyofanya mwaka jana. Nitoe wimbo kesho, after 4 months, 7 months ndo nitoe nyingine.
Ndiyo.
So napenda kwanza niandae kazi nyingi pale wakati Mungu atakaposema ndio, it's ready, all of them are ready, nitatoa moja kwa moja. Hapana. And me, I hope kama vile jinsi ninavyoandaa, I hope na vile jinsi Mungu anavyoniongoza pia na anavyoongoza pia waandikaji tuseme. Kazi zitakuwa zinaenda kwa Kiswahili huwaga kinanishinda jamani. Lakini the way God atakuwa anatulead ndo gisi nyimbo zitakuja. The same way style ya mwaka jana ndo nitaendelea hivyo hivyo.
Okay, ni vizuri sana.
Yeah.
Nataka uongee neno moja kwa sababu ya mashabiki ambao wanakusikiliza kupitia channel yetu ya Masifa Entertainment.
One thing nitaendelea kuambia is shukrani sana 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 and sana sana tena sana, because sio kila mtu waga anajitolea ili amshabikie mtu. Yani Wabembe wanasema sio hata Wabembe, Waswahili wanasema nabii ana heshima kwao most of the times, lakini mi naona na heshima kwetu. Mi naona na heshima kwetu kweli.
Kubwa sana.
So nitaendelea kushukuru na nitaendelea kusema eti be patient. Nyimbo nyingi zinatoka, sio tu zangu, za wengine zinatoka, tuendelee kusikia hivyo, na mimi zangu zikitoka pia na mimi mtanisikiza hivyo hivyo. So thank you so very much, na Mungu ataendelea kuwabariki.
Asante sana, sisi tunashukuru kupitia Masifa Entertainment, tunasema asante kwa muda wako. Mungu akubariki.
Amen. Na wewe pia, thank you so much.